Kila kitu kina majira yake kwa mtu. Ili mtu afanye makubwa, inampasa asimame kwenye zamu yake. Msisitizo. Uwepo wako duniani, upo duniani kwa kusudi na majira timilifu, na ndio yaya ambao wanatakiwa utimize kitu. Namba tatu, msisitizo tu. Hakuna mtu anaweza kukwamisha baraka za mtu aliye kwenye majira yake au aliye kwa Yesu. There is no anyone can stop your blessing. Hayupo hata mmoja, awe wa kiroho au wa kimwili, awe jini awe pepo. Kipindi utapokuwa umeelewa, hakuna mtu anaweza kukwamisha baraka zako, kwa sababu wewe utajua na utajua, utafahamu kwamba Yesu ndio mfalme wangu, Yesu ndio Bwana wangu, Yesu ndio mwokozi wangu, Yesu ndio mtetezi wangu. There is no anyone can stop you. Hakuna hata mmoja anaweza, yaani haya mahubiri mengine tunakuwa tunasema unajua haya yote ni mbwembwe tu, lakini ukweli ndio huu. Unasema hawanitaki tena, wamegoma. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema je, hakuna mtu anaweza kukwamisha baraka za mtu kwenye hii dunia. Hakuna mtu anaweza kuzuia. Eti unasikia nimekufungia si huduma, nimekufungia. Hakuna. Hakuna. Yaani sijui kuna vitisho vitisho huku duniani eh? Yaani ukielewa unaenda. Ukielewa unakwenda. Nimesema kwa sababu if God say yes, nobody can say yes. Mungu akisema ndio, hakuna mtu asemaye. Ni sisi tu kujengea katika uelewa wa neno la nani? La Mungu, na kuelewa yatupasayo basi.